Kwa sababu kwenye vituo vyangu vya polisi na Ukonga yenyewe ikiwemo, sijapata taarifa hiyo. Kama pengine anayo yeye mwenyewe, basi pengine ni taarifa ambazo si rasmi, lakini kama mtu anatishiwa kutekwa, bila shaka anamjua anayemtishia. Vituo vya polisi viko wazi, angefika kafungua jalada, muhusika angefuatiliwa, angekamatwa na kuhojiwa. Lakini kuja kulalamika kwako, nafikiri mlikuwa mnapiga story ambayo huwezi ukaja ukaithibitisha. Lakini angekuja kwangu, maana yake ingekuwa ni taarifa ya kufanyia kazi. Angeenda kituo cha polisi, lingekuwa jalada la kupeleleza, na tuko tayari kwa ajili ya kufanya hilo. Ninawashangaa Watanzania wasiojua mahali kwa kupeleka malalamiko pale wanapotendewa uhalifu. Kitendo cha kutendewa uhalifu alafu unakwenda kanisani kwenda kutoa taarifa, maana unakwenda kwa ajili ya maombi, unataka kuombewa. Lakini kama unataka jeshi la polisi lipeleleze na kujua ukweli wa lile lililotokea, ni lazima uelekee kituo cha polisi kwa ajili ya kufungua mashtaka. Kwa hiyo sijapata taarifa, na kama anayo taarifa, vituo viko wazi, aende akatoe taarifa.